Bwana, leo ni siku ya Ijumaa tarehe 20 ya mwezi wa kwanza 2023. Kupitia kwenye ukurasa rasmi wa Instagram wa mwanamuziki Diamond Platnumz ameposti video clip ambayo inamuonyesha akichezea nyoka, and maelezo ambayo kaweka pale kwenye caption Sarafina is like amenunua nyoka.
Anataka kumfuga.
Anataka kumfuga nyoka, unaelewa sijui.
We kuweza?
Sasa hii bana Sarafina isije kamletea shida Diamond Platnumz kwa sababu amekuwa akiongelewa sana kuhusiana na masuala ya mambo ya kishirikina, si kuroga, waganga na vitu kama hivyo, wengine mpaka kufika mbali Freemason, Illuminati na vitu kama hivyo. Sasa hii kuonekana na nyoka tena afu anaenda kumfuga, huoni kama
Hawatembei watu hawatembei. Diamond alichokiandika hapa nafikiri kinaendana na anachokifanya sasa, ambapo amemchukua huyo Chichi. Anaitwa Chichi bwana.
Nyoka anaitwa Chichi.
Chibu sasa Chichi.
Chichi.
Anasema kwa muda mrefu sana amekuwa na furaha au amekuwa na ndoto ya kutaka kumiliki nyoka wake mwenyewe kama nyoka wa kumfuga, yani afuge nyoka nyumbani kwake. Na anasema guys, meet my new friend Chichi. So tukutane na rafiki yake mpya huyo Chichi.
What a surprise.
Yeah.
Bana, sasa hii sasa sijui tunaiweka vipi kwa sababu asi ndo anasema anaenda anaanza kufuga sasa.
Sema ni kadogo bana. Afu muogopi ujue, anamshika tu kabisa vizuri yani. Okay. Nimeona comments za watu wengi wengi hapa. Moja kati ya comment ambayo naiona hapa ni ya Esma Platnumz ambaye ni dada yake. Yeye ameandika, ajabu ni kwamba nyoka haumuogopi, mbwa na paka ndio unaogopa. Akamtagi Zuchu hapa. Akamtagi Zuchu afu akaandika yule paka wetu tumlete, anasema tumlete na sie. Mambo haya.
Sarafina jaribu kuangalia hizo comment. Lazima tutakutana na comment fulani hivi za watu ambao wanaweza kwa wametafsiri tofauti.
Hapo kwenye kompyuta utaziona vizuri. Huku kwenye simu naona zimejificha, ila niliona comment ya Hamisi Kigwangalla, mheshimiwa huyo. Ukiangalia huko utaona, utanisomea maana mimi hapa naona chache chache. Afu Baba Levo yeye alisema simgusi asilani abadani.
Simgusi asilani abadani.
Hamisi Kigwangalla hapo anasemaje? Nyoka afugiki. Mwenyewe anasema nyoka afugiki shekhe wangu. Bakari something. Hebu ngoja nitafute hii comment yake hapa. Nikiiona nitakurudia, lakini ndio hivyo Diamond Platnumz yeye anafuga nyoka sasa hivi. Hataki mambo mengine mengi, sijui mwanze kusema nini. Yeye wakati Wema sijui kamfuga manunu, nani kamfuga nani, au ni mbwa, yeye anafuga nyoka. Sijui kibongo bongo kama kuna star yoyote ambaye amefuga nyoka.
I think Diamond Platnumz anakuwa star wa kwanza. Labda kwa Afrika kidogo nafuatilia fuatilia wakina Wizkid, wakina nani, ushawahi kusikia issue kama hii.
Hapana, hapana. Labda watu wanafugaga nyani. Nyoka ni wale watu wa utalii sana, wale wanao na nyoka mara nyingi South Africa ndo naonaga kuna watu wanafuga wanyama hivyo, hadi simba, chui au Dubai kule. Lakini kibongo bongo mwanangu, labda kama wanamiliki zoo, ila kawaida hapana. Hamisi Kigwangalla yeye anasema nyoka afugiki mzee wangu, akaandika shehe, akaandika jina la babake Bakari something huko mbele, alafu akaandika 1990. Nafikiri babake ndo alimwambia hiyo kauli kwamba nyoka afugiki.
Na nafikiri mpaka kuandika hivyo mheshimiwa, huenda kuna story behind mpaka amekuja ameandika kitu kama hicho na kutagi hilo jina.
Lakini nimewahi kusikia kwamba hakuna mtu yoyote aliyefuga nyoka akaenda vizuri na nyoka.
Yani wote wanakaga mwisho wao kidogo na kwa ni mara sijui
Inakuwaga ngumu. Kama umewahi kuona movie ya Anaconda, utaona yule alikuwa anamlisha Anaconda watu, anamlisha, mwisho wake watu wakaisha, akamla mwenyewe.
akamla. Of course ni yani ukiacha tu na Anaconda, zipo taarifa tofauti tofauti ambazo zinazungumza hivyo, na sio tu nyoka. Hawa wanyama sijui kufuga chui, yani wanyama fulani ambao yani mwisho unakuwa kidogo ni tofauti.
Yeah, wanaenda vibaya.
Lakini kuna moja kati ya comment ambayo nimekutana nayo, kuna mtu anasema ilikuwa tu ni kwenye shooting za video na vitu kama hivyo, shooting za video si photoshoot, lakini afikiri kwamba Diamond Platnumz anaweza
Unajaribu kusema kwamba ni behind the scene. Yeah, ni behind the scene, lakini
Of course ni video clip inavyoonekana ni sehemu ya shooting kabisa.
tunaona watu wengi, yeah. Lakini nafikiri sasa kama amemname kabisa jina au hili ni jina lake tu amemletea location.
Yes, ni sehemu ya shooting.
Lakini mwenyewe anasema anataka kuja kufuga nyoka mwenyewe, na siku zote amekuwa excited kuwa na nyoka ambaye anamiliki kama ni Mnyama wa kumfuga.
Hivi mimi labda kidogo unaweza ukawa unaelewa elewa. Hivi faida ya kufuga nyoka ni nini?
Mimi najulia wapi? Nyoka au anakamata wadudu? Mazi ndio chakula chao. Au nyoka anakamata panya.
Kwa sababu unajua Sarafina bwana, hata kama ukija kuwa na hela kuna baadhi ya vitu huo una yani sio lazima uvifanye.
Hauwezi kujua.
Umeona, kwa sababu mimi sioni
Wengine hawapendi kufanyiwa massage, labda nyoka ndo anapita pita mgongoni.
we nani kasema?
Ommy Dimpoz ni mmoja kati ya watu ambao wanaogopa nyoka. Uliona clip yake ambaye yuko Dubai, something like that.
Yes.
Alitembelea zoo. Sijui ni zoo, sijui ni nyumbani kwa mtu. Analia. Sema yule ni mkubwa sana yule nyoka. Huyu nyoka ni mdogo mdogo hapa. Lakini yule wa Ommy Dimpoz, mkubwa sana, yani kama mkono hivi unene wake, afu mrefu. Mwenyewe anasema, Ommy akasema tafuta hela, simba na nyoka aving'ati.
Hata kidogo.
Wewe unaogopa nini? Tafuta hela.
Sasa yani hii inakuwa ni ule mfumo kama tunavyoonaga vile kwenye nyumba za matajiri kuwa na wale kasuku ndo, yani ni mfumo fulani kama huo, kwa sababu ni vile vile, kwa sababu huwezi kusema nyoka ana faida yoyote, yani kwamba watu ukae naye sijui atafanyaje. Ni kama tu pambo, lakini pambo nyoka
Labda ana faida zake. Kwa hiyo unataka useme atafute kasuku awe anamuiga akiwa anamuita Zuchu.
bora, yani bora hata hivyo.
We Zuchu.
Nachojaribu kusema kwamba nyoka bana, yani bana, yani sio mchezo. Na pia ana ujasiri kwenye video clip, anaonekana anamshika tu vizuri.
Anamuogopa na wewe, anamshika kwa mawenge.
Wewe unaweza kumshika vile.
We nyoka we mimi siwezi kumsogelea.
Yaani hata kama si umeona sasa?
Kumshika siwezi kumsogelea. Mimi ni timu Ommy Dimpoz. Tena Ommy alijitahidi, we mimi nitapiga nduru. Unaijua nduru? Kelele moja matata sana.
Kwa dakika mbili tuiangalie katika nanilio, katika thought za baadhi ya watu ambao huenda wakaja kwa hivyo. Unajua, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anaongeleka sana katika hizi imani ambazo zimekuwa tofauti na imani za kawaida. Umeelewa?
Sidhani kama mtu anamtumia nyoka kwa mambo yake ya ajabu aweke hadharani hivi, no. So kweli. Yamtoe huko kabisa.
Watu sasa
Heshimu brand. Ameijenga kwa muda mrefu bana, usimfanyie hivyo. Yaani aanze kufuga nyoka za kichawi chawi anaonyesha hivi.
au ni watu
Uchawi unaonekana hivi hadharani. Uchawi gani huo? Uchawi sasa huo.
Sarafina, utakutana na zile CD za Bashe zile. Wataanza kukwambia anafuga na nyoka, anafanya nini?
Lakini unaomuona Ginimbi? Ginimbi yule alifariki, yule alikuwa tajiri kweli kweli.
Tajiri, yes.
Walikuwa wanasema alikuwa na nyoka inatema hela. Wewe uliwahi kuiona? Alikufa, uliwahi kuiona hiyo nyoka? Hamna utajiri wa hivi eti mtu anaonyesha nyoka hivi afu ni nyoka yake anamletea.
Mpaka kesho.
Je, kwanza nyoka zinatema hela? Hapana bana, hebu heshimu brand ya bwana Chibu.
Kwa hiyo ya Giningi nyoka kutema hela.
Ginimbi. Hiyo ni story zilikuwepo. Yaani kwa sababu alikuwa na pesa sana yule mshikaji. Ile gari anayoimiliki Diamond Platnumz sasa hivi ile, yeye ndo ilimuua.
Yes.
Yaani mwamba alikufa kwa ajali akiwa na gari yake Rolls Royce.
Expensive car.
Sijui unaelewa, ambayo sijawahi kupanda.
By the way, mwanafamilia wa Rick Media, una nafasi nzuri ya kuchangia chochote ambacho wewe utaona kitafaa kuhusiana na issue ya Diamond Platnumz kusema kwamba anakwenda kufuga nyoka chichi.
Nyoka. Ayeye, Baba Chichi.